Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Mnandi Junior kwenda kuangalia mchezo ambao unapigwa hii leo majira ya saa 10 jioni kati ya Simba dhidi ya Fountain Gate, timu ambayo italeta ushindani kwa sababu ya hali ya msimamo katika ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya mnyama Simba. Ikumbuke kwamba Simba ilicheza dhidi ya Tabora ikachukua alama 3 na magoli 3 mkoani Tabora, lakini hii leo inacheza dhidi ya Fountain Gate. Tunaenda kuungana na Mnandi Junior atuambie, je, mchezo huu utakuwaje? Mnandi Junior, mnyama Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, una lipi la kuzungumza?
Kikubwa mimi nawatahadharisha tu kuwa makini viongozi wa mkoa. Sasa hivi sisi hatufungi timu, sisi tunafunga viongozi wa mkoa. Yaani tukishafunga tunafunga kila kitu. Kutoka pale maisha mengine yanaendelea, kwa sababu wanapambana kuwapa motisha ili mradi waweze kuifunga Simba, lakini mwisho wa siku wanashindwa kupata kile wanachokihitaji. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ngumu, itakuwa kiushindani, lakini kikubwa sisi tunataka pointi 3 na magoli yetu lukuki turudi nayo kwenye kapu letu hapa Dar es Salaam, kwa sababu wale nani Tabora wamekula chuma 6 ndani ya mechi 2, na wao binafsi sababu tulianza nao wakaja wakala chuma 4. Kwa hiyo naamini wajipange, wanaweza akapigwa chuma 5 au akapigwa kama zile zile walizopigwa katika kiwanja cha KMC Complex. Kwa hiyo wajipange kwa makini, tumekwenda kivita na kama ulivyoona timu ilipokelewa kishujaa. Kwa hiyo naamini na wao wanaweza wakafungwa kishujaa zaidi.
Kwa unataka kuniambia kwamba ubaya ubwela unaendelea hii leo dhidi ya Fountain Gate?
Ya ubaya ubwela hujawahi kumwacha mtu salama. Sisi tutamfunga yeyote tutakayekutana naye. Yaani atakayekaa mbele yetu yoyote ile, sisi tunamkandamiza saa hizi na tunachukua tunachokihitaji, tunarejea katika viunga vyetu vya Dar es Salaam kwa ajili ya kujipanga sasa kwa ajili ya mechi zetu za kimataifa. Yaani sisi ligi ni mazoezi. Yaani akili yetu kubwa inawaza mbele kule, kwa sababu tunataka tulete kombe la Afrika. Tumeshazichoka zile lobo lobo lile. Tunataka tubebe kile kitu kizima ambaye hakijagawanyishwa. Kwa hiyo hapa si haya ni mazoezi. Kwa hiyo wanapopewa motisha wanapambana na sisi, na sisi tunaona mapungufu yetu yani. Sababu tunaposhinda na pia bado tunaangalia kuna sehemu kuna udhaifu, tunaendelea kuongeza ngome yetu na kuendelea kuwa bora, kwa sababu hata pale Tabora uliona kilichoendelea. Uwanja unaoona hauko standard hivyo, lakini unaona pasi zinapigwa tu. Kwa hiyo naamini na hata mechi hii pia itatupa ushindani na tutapata pointi 3 turudi nazo Dar es Salaam. Lakini swala la kutuzuia si kuchukua pointi 3 hiyo wasahau.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ubaya ubwela utaendelea dhidi ya Fountain Gate?
Yaani ubaya ubaya kama kawaida. Yaani kituo kinachofuata ni hichi, na maana kituo kitakachofuata hapo kitajulikana tutakaporudi Dar es Salaam. Na maana ndio kituo kitakachoenda kufuata kwenye wiki nyingine inayoanza hapo.
Tumtegemee kumuona Lionel Christian Ateba akipachika magoli hii leo kama alivyofanya dhidi ya Tabora United.
Kama kawaida, yani binafsi yule akiwa kwenye eneo lile usipomchunga anaendelea kuweka kambani. Na yeye binafsi amesajilia kwa ajili ya kufunga, hajasajiliwa kuja hapo kwa ajili ya kufanya vitu vingine tofauti. Yeye kazi yake ni kuweka mpira kambani tu. Masuala mengine yote hayo ni sehemu tu ya kujazia jazia nyama, lakini kazi yake kubwa ni kuweka mpira kambani. Kwa hiyo naamini hiyo ndio jukumu lake, na kashaambiwa kwamba wewe ndio utakuwa uende kuwa top scorer msimu huu. Sasa anaachaje kufanya kazi yake? Kwa hiyo Bwana Rupia ajiandae kwamba kuna mtu anakuja kumfanyia comeback.
Elie Mpanzu ameonekana kuendelea kuimarika na kufanya kazi iliyo bora zaidi, bila kumsahau Jean Charles Ahoua. Vipi combination ya Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua, lakini vile vile Elie Mpanzu inaweza ikaleta chachu hii leo na kuibuka na ushindi wa magoli zaidi ya yale ambayo mliyapata dhidi ya Tabora United?
Yaani hivyo ndio vitu ambavyo tunavizungumza muda wote. Yaani sisi tunajenga timu, lakini bado unaiona timu inatafuta kitu kile tunachokihitaji na tunakipata. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni sehemu ambayo ya mawasiliano Simba yalikuwa yana shida, lakini sasa hivi tumepata antena. Antena sasa hivi hakuna tena channel kusumbua sumbua. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kiko sawa sawa. Kwa hiyo naamini huku kuna Elia, huku kuna transformer, nadhani imepata injury kidogo ile transformer, lakini bado binafsi tumekwambia tuna power bank kubwa kabisa ambayo inaweza kuja kukava ile sehemu ya transformer yetu ambayo ilipata injury pale Tabora. Kwa hiyo naamini binafsi akikosekana huyo, lakini bado power bank yetu kubwa itaenda kufanya kazi.
Bwana, unamzungumziaje Yusuf Kagoma namba 6 mkabaji kunako klabu yenu ya Simba hii leo, atafanyaje dhidi ya Fountain Gate?
Atafanya vile vile kama alivyofanya kwenye mechi zilizopita, zile mechi za kimataifa na kwenye mechi iliyopita kutoka kule Tabora. Kwa hiyo naamini unyama wake atauendeleza vile vile. Yule ndio Yusufu Kagoma, mvunja kuni.
Mvunja?
Mvunja kuni.
Kwa nini mnamwita mvunja kuni?
Yaani huyo binafsi anafanya kazi pale zaidi ya watu tunavyohitaji, yeye anafanya na mara tatu yake. Kwa maana kaitwa mvunja kuni. Ukijikanyaga uje kugonga kwenye ugoko, lazima ukae chini wewe. Ndio maana kaitwa mvunja kuni. Yeye akikugonga yule lazima ukae chini. Ana hatari sana yule Yusuf Kagoma. Kwa hiyo sasa hivi akiwa pale kwenye dimba kila mmoja anamuogopa pale, anapita pembeni, hataki kupita katikati. Ajua akipita katikati atakutana na kina kirefu, atazama kwenye maji. Kwa hiyo wengi wanapaogopa pale. Sababu kuna Yusuf Kagoma, lakini kuna Fabrice Luamba Ngoma. Yaani wote mangoma ngoma tu pale kati. Wewe ukienda tu milio pale huwezi kusikia chochote. Utakuta unapoteza mwelekeo wako. Kwa hiyo binafsi pale katikati kuko sawa sawa, lakini bado mawinga wetu wako sawa sawa na backline yetu pia iko sawa sawa. Kwa hiyo naamini tutaenda kuchukua clean sheet nyingine siku ya leo.
Nitajie kikosi ambacho leo hii unatamani Davis Fadlu, kocha wa Simba, aanze nacho kuelekea katika mchezo dhidi ya Fountain Gate?
Kikosi ni kile kile kilichocheza michezo mitatu iliyopita ya kimataifa na mchezo wa ligi ambao umepita dhidi ya Tabora, ndio kile kile kinachoanza kuanza. Na maana atakosekana labda mchezaji mmoja ambaye amepata injury, ambaye nimemtaja hapa ni Transformer, atakuwepo ile power bank yetu kubwa ndio atakuwepo Chasambi, yani itakuwa ndio ingizo jipya katika kikosi cha Simba siku ya leo. Lakini wengine watakuwa ni wale wale. Hakuna mwingine tofauti zaidi ya kikosi kile kile.
Unaweza kunitajia?
Kikosi kama kawaida, Spider Kamala anakaa kwenye milingoti mitatu, lakini hapa nambari 4 utamkuta Ablaza Kiamza, namba 5 Chemalon Fondo, ukuta Yeriko inakuwa pale. Lakini ukirudi kwenye mbavu ya kushoto na kulia, Zimbwe Junior, Shomari Kapombe mule mule. Ukienda kwenye winga ya kushoto binafsi utamkuta nani? Utamkuta Chasambi, winga ya kulia utamkuta Elia Mpanzu. Lakini hao pia wao wanabadilishana, wa kulia anaenda kushoto, wa kushoto anaenda kulia.
Hataanza Kibu Dennis.
Kibu Dennis amepata injury, yani hii Transformer imepata injury, naamini hatuwezi kuiforce. Mwisho wa siku ikapiga shoti kubwa tukakosa umeme mwaka mzima, kwa sababu ile ndio inasambaza umeme nchi nzima hii. Kwa hiyo hatuwezi kuitumia hivyo kwa alafu wakati kuna power bank kubwa ambayo inaweza kwenda kukava kusambaza umeme. Kwa hiyo tuna shida gani? Kwa binafsi kuna mtu yupo ambaye anaenda kuchukua nafasi yake ambaye nimemtaja hapa, Lazarus Chasambi. Ambaye anaenda kuchukua nafasi yake, maisha yanaendelea.
Katikati?
Katikati kama kawaida Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kule mbele kule kama kawaida Leonel Ateba anaenda kumaliza ile shughuli kwa binafsi na Jean Charles Ahoua, wale watu wa mbele pale namba 10 na namba 9. Kikosi ni kile kile. Yaani utofauti kwamba ni mtu huyo mmoja ile Transformer nadhani itakuwa na injury. Sidhani kama inaweza kucheza mechi ya leo, lakini waliobaki ni wale wale.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela utaendelea.
Ubaya ubwela tu kama wenzetu wanavyoendelea kutimuana bado sana. Mpaka nyumba iungue. Wao wakimbizane mpaka nyumba tuhakikishe inaungua pale, kuna baki jivu pale. Wamepewa usia pale.
Bwana.
Kwa mkaishi vizuri, tayari wanaanza kugombana. Mapema wanaanza kufukuzana, wewe hapa hapakufai, hapa namna gani? Kwa hiyo tunataka ile nyumba iungue, kwa sababu usia waliopewa kwenye mechi ya kimataifa baba na aga, kumbe walikuwa hawajauelewa. Sasa tunataka nyumba ile iungue kabisa, tuhakikishe wao ile timu sasa hivi inabaki na jengo tu.
Kwa hiyo ina maana msimu huu kwamba mnyama Simba anachukua kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi kuu NBC Premier League.
No doubt, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa ubingwa wa nje wa kimataifa, sawa eh? Na ubingwa hapa nyumbani, kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Yeye ndio kila kitu. Sisi tunapambana, lakini yeye ndio kila kitu.
Mnaweza mkafanya yote mawili mkayaweka kabatini msimu huu?
Sio mawili tu, makombe matatu na FA ya ndani pia tunaitaka yote, kwa sababu sasa makombe yote wao waliyachukua kutokea kwetu.
Mnaitaka nayo
Kwa hiyo na sisi tunataka tuyachukue tuyarudishe kutokea wapi? Kutokea kwao. Yote yanarudi kabatini. Sababu sasa washachukua mara tatu, ile wamechukua mara tatu na ile mara tatu mfululizo. Kuishi naye wale baki yote yanabebwa yanarudi pale Msimbazi. Kwa hiyo naamini kipindi hichi chote wao watakuwa wanapata amani pale kileleni, lakini kukaa pale watakuwa wanakaa tu kama hivi masaa 24, baada hapo wanashuka wenyewe, tunarudi kama kawaida.
Kwa hiyo mnyama Simba ataendeleza ubabe hii leo dhidi ya Fountain Gate.
Kama kawaida.
Hamwezi mkapata pengine sare, labda mambo yakaenda sivyo ndivyo, mkarudi Dar es Salaam kwa kuinamishwa vichwa chini.
Sare si hatuna shughuli kwa kipindi hichi chote cha miezi hii hapa, hatuna shughuli. Kipindi cha miezi ya shughuli imeshapita. Ikifika miezi ya shughuli basi sare tutahitaji. Lakini kwa kipindi hiki hatuna shughuli yoyote ambayo inahitaji sare. Ama wenzetu wanahitaji sare wao, lakini kwa sisi hatuna shughuli ambayo inahitaji sare katika kipindi hiki. Sisi tunahitaji ushindi tu. Neno ubaya ubwela liendelee kuwafikia kila mtu, kila kona. Sisi tunafunga tu. Kwa hiyo na wasemaji nadhani muona msemaji huyu wa Fountain Gate kidogo mdomo kapunguza tofauti na mwenzake. Anajua kilichomkuta Christina Mwagala. Yeye mdomo kaufumba kidogo. Kaongea maneno lakini kabakisha.
Kwa hiyo kabakisha.
Kabakisha, anajua kitachoenda kumkuta ni nini. Kwa hiyo asubiri muda ukifika tu, bado masaa machache kutoka sasa utamsikia na unguruma kule mnyama.
Bwana, niwatakieni kila la heri kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate.
Asante sana, tukutane baada ya game, tutapiga maneno mazuri zaidi.